Generally wagonjwa wa kansa, sisi kama madaktari wa kutibu kansa, kuna kitu inaitwa precision medicine. Kila mgonjwa tunamtibu precisely according to yeye mwenyewe, kwa sababu kila mgonjwa yuko tofauti.
Kweli.
Saratani inaweza kuwa ni hiyo hiyo, lakini kila kitu ni tofauti. Kuna vitu vingi vinachangia katika kumtibu ule mgonjwa. So mimi mwenyewe napenda ku practice hii precision medicine. Siwezi nikakwambia, "Ah, wewe una saratani ya mapafu, wewe basi nikufanyiwa hivi tu." Ah, ah.
Ama tumia hii kitu.
Haiwezekani hivyo, kwa sababu mgonjwa mmoja anaweza kuwa na sukari, mwingine hana, mwingine ana pressure, mwingine hana, mwingine anaweza kutembea stage 3, mwingine hawezi kutembea stage 2. Mwingine katika zile pathology, zile type, mmoja ni small cell, mwingine ni non small cell. Unaona? So kila kitu inafanya yale matibabu yawe tofauti. Kuna vitu vitano vinatumika kwenye matibabu ya cancer generally. Eh?
Naam.
Kuna kitu inaitwa upasuaji, surgery, ambayo inafanyika kwenye matibabu ya saratani. Si lazima saratani ya mapafu generally. So tuko na hao ambao ni specialist wanatoa, na wao ndio wanazungumza na sisi. Wakishatoa, then sasa tunakuja sisi kufanya kazi yetu. Sisi kazi yetu ni nini? Tunatibu kutumia madawa ambayo inaitwa chemotherapy ama target therapy. In general, kwa majina yote kuzicombine hizi tunaita systemic therapy. Systemic therapy ni nini? Ni ile unampatia mtu inaingia kwa system, either by kula ama kwa mishipa. Inaenda inaua zile chemichemi za kansa, zile cancer cells. Tofauti labda ya chemotherapy na target therapy ni nini? Chemotherapy ikienda kwa system inao affinity, yani ina upendeleo zaidi wa cancer cells, lakini nayo ni bado ni dawa ambayo inaua cells, so inaenda inaua normal cells pia. Hiyo ndio chemotherapy. So kwa sababu inaua the other normal cells, ndio unapata side effects sasa. Kwa sababu inaingia kwa mwili wako, inaenda inaua the nephrons, yani kidney cells zake, liver, tumbo, unasikia nerves zinakufa. Kwa sababu gani? Ni non specific, inaenda inazunguka Inaua kidogo kidogo.
Kote.
Sawa, itaua zile cancer cells kwa wingi, lakini inaua hizi zingine Sasa tofauti ni kuwa zile cancer cells zikifa, mara nyingi madamu ushaziondoa maybe through surgery, mara nyingi hazina nguvu za kujiregelea, unlike huu mwili mwingine, alhamdulillah, other parts of the cells zina nguvu za kujidivide na
pia. kutoa cells nyingine ambayo ni mpya.
Ambayo ni mpya. So uzuri zile ushamaliza zile chemotherapy, mwili wako unarudi back to normal, una regenerate. Inachukua time lakini ina regenerate. So hiyo ni chemotherapy, iko part of the systemic therapy. Treatment nyingine ni target. Sasa wewe mwenyewe ukisikia target therapy inakumaanishia nini?
Ina target pale mahali peke yake.
Ina target, Inaenda, it's precise. So for every cancer cell sasa tunai target with specific medicine, ndio maana zinaitwa target therapy. Na ndio maana ziko expensive. Kwa sababu gani? Research hazijafika Afrika. Zinafanywa huko western countries. By the time one is released the expensive drugs according to their insurances. Kisha another type of therapy ni radiation therapy. Pia kwenye matibabu ya kansa tunaweza kuchomelea. Uchomelea ni kwa sababu hatuna jina la Kiswahili kusema radiation therapy ni vipi, lakini hauchomwi. Ni tu tunatumia x-rays kama vile kupiga picha, lakini hizi ziko na nguvu zaidi ambazo zinapita kwenye mwili wetu, zinaenda target mahali kuua zile cancer cells ambazo zimebaki.
mahali